Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Heri shehe.
Heri kabisa.
Shehe, mguu ulikuwa wako huu. Na mazungumzo kidogo na wewe.
Hayo mazungumzo ya kutisha ama ya kheri?
Hapana shehe, ya heri.
Ya kheri.
Ya heri kabisa shehe wangu.
Sasa mimi naenda msikitini madrasa,
Basi sio mbaya.
twende huko tukazungumzie huko kwa mazungumzo yetu
Basi sawa, tuongozane basi.
inshallah.
Ah.
Shehe wangu, karibu sana katika madrasa yetu.
Basi inshallah shehe, shukrani.
Karibu sana. Kama ulikuwa unasikia shehe wangu, Madrasati Huda, Madrasati Huda, madrasa ya uongozi, madrasa ya uongozi. Ndio hapa umeshafika shehe. Keti shehe.
Basi shehe, hakuna shaka. Allahu akbar.
Nipe habari.
Shehe, vipi?
Safi kabisa, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetukuka.
Vipi nyumbani nako wazima?
Nyumbani wazima, si tuendelea na swaumu vyema.
Basi inshallah shehe. Ila shehe, mimi nimekuja hapa shehe, kuna jambo lanitatiza katika moyo wangu, lanisuta.
Vipi hiyo shehe?
Shehe, pale nyumbani katika ile kaya kuna bwana mmoja hivi anaitwa Sheikh Islam.
Naam.
Naam shehe. Yule shehe wangu hajafunga.
Astaghfirullah.
Ikifika mwezi wa Ramadhani shehe anafanya mambo ya ajabu. Mimi nikajaribu kwenda kumsihi kwa sababu naye Qur'ani nasema kukumbushana ni jambo la lazima.
Sawa sawa.
Naam, nikaenda shehe wangu, kwa nini mwezi mtukufu kama huu Mwenyezi Mungu amehalalisha kufunga? Shehe pia amehalalisha kufuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo ameziamrisha tuzifanye.
Haswa.
Sasa iwaje shehe wangu yeye mwezi wa kupita tu funga shehe, funga shehe. Kwa kweli bado hajaitia maanani. Sasa nikaona kama itanipa hasara kama nikisema nisiende kwa shehe kwenda kupata elimu juu ya kuhusu hili swala inakuwaje, pia linaendaje kwa mtu kama huyu. Kwa hiyo kidogo shehe wangu nataka darasa kidogo nami nikapate kumsihi tena.
Kwanza umefanya vizuri kuja. Na pia kinachotakiwa usikate tamaa kumkumbusha katika huu mwezi. Ramadhani ni kitu cha lazima. Katika zile nguzo tano, Ramadhani ikiwemo. Ya kwanza siye tumeambiwa ni shahada mbili. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, na Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wa aqimu swala, na kusimamisha swala. Wa atu zakata, na kutoa zaka. Hivyo vitu ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala mtume wetu anatuamrisha katika nguzo za imani, nguzo tano. Kisha akasema wasaumu Ramadhana, na kufunga mwezi wa Ramadhani. Mwezi huu ukifika, kwa Waislamu wote inatakiwa sote tufunge, kwa sababu ni kitu cha lazima. Hata kwa mangumi huyo mlazimishi kwa kumshika afunge, usimwachilie apotea hivi hivi. Sawa.
Naam shehe.
Na Mwenyezi Mungu naye anasema ndani ya Qur'ani, tuangalie katika udikitali huu wa kisasa, katika umu kwenye smart, wenyewe wanaita smart, kuna misafu humu sasa imejaa humu yake.
Naam.
Humu kuna misafu imejaa. Hapa Allahu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikum siyam, mmelazimishwa kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyolazimishwa kufunga waliokuwa kabla yenu. Funga ni lazima, la'allakum tattaquna, ili mpate kuwa wacha Mungu.
Huyo kwa lazima ndugu yangu ukamlazimishe kufunga, na usikate tamaa. Jioni, asubuhi, wewe ende tu, wampe dawa tu, wempe dawa tu, Allah subhanahu wa ta'ala atamzindua.
Sasa shehe, kuna jambo lingine laniwia ugumu.
Ipi hilo?
Sasa endapo shehe nikimlazimisha kufunga kila siku, kwa sababu kawaida binadamu ukimshusha mara kwa mara atakuona kama mpuuzi. Hivi nami nikichoka nikaamua kumwacha shehe, sitapata hasara nami?
Hasara huwezi pata. Leo enda mkumbusha, kesho kutwa mkumbusha, usimwache hivi hivi, siku amfikishia dawa. Swali ndugu yangu, funga ndugu yangu, huwezi pata hasara. Ila ukimwacha anapotea hivyo hivyo bila kumfikishia dawa, hapo ndipo utapata hasara.
Basi shehe, ni jambo jema.
Namshukuru Allah na kuombea dua ukafanye kazi hii ya dawa ukamfikishie.
Basi nami nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata darasa, nami nitaenda kulitoa kwa yule kijana.
Na tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala amfanyie wepesi huyo kijana insha Allah.
Basi inshallah. Naam shehe.
Mungu akipenda tutaonana.
Basi sio mbaya shehe.
Inshallah hadani tutaonana kesho.
Hata leo shehe jioni naweza kuletea futari nyumbani, kwa sababu mama mtu naye kaenda shambani, si unajua tena. Japo Mungu.
Itakuwa vizuri, sio unajua tena hali ngumu saizi. Ila kuona hali ngumu, watu wanakwepa kufunga Ramadhani, hali ngumu, hali ngumu.
Basi.
Hali ngumu imefanya kuja.
Basi shehe, inshallah kuna kidogo pale.
Basi insha Allah.
Basi sasa shehe, msimugaji sana naona warudi sasa.
Basi inshallah kwa heri.